Nishamjua aliyekubaka.
Kuficha siri imekuwa shida kwangu, naumia, naumia.
Fuata.
Nimekaa na siri kwa muda mrefu mwanangu. Aliyeharibu usichana wa mke wako.
Nikawaza, nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa nyumbani. Sikusema hilo, ikawa langu moyoni. Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra yangu, naumia.
Sijawahi kukubisha shangazi, lakini kwa hili nabisha kwa sababu ninao sababu ya kubisha. Shika.
Ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
Kofia ya nani?
Mkoko, umefanya nini mume wangu? Uliamua kunivua nguo kiasi hiki? Unakumbuka uliniambia hii kofia iko wapi?
Shangazi na mumeo, naomba mnisaidie sasa. Kwa sasa mke wangu nitamhitaji.
Mume wangu hanitaki tena, wangu amenikataa,
Familia yangu, naomba mniwie radhi kwa yote yaliyotokea.
sina la kufanya.
Samahani kakaangu, nilikuhisi vibaya kwa muda wa miaka 2. Naomba unisamehe. Huyu namudu vizuri sana, niachieni mimi.
Fute machozi ya uchungu. Ee Mungu wangu, nitue mzigo umenielemea.
Binafsi nimeachana na kila kitu mke wangu. Nimesamehe. Lakini kosa lako nalijua.
Silijui, tafadhali niambie.
Kwa nini ulikaa kimya? Ungetakiwa kupaza sauti mapema. Ungepelekwa hospitali na kupimwa. Na kisha mtuhumiwa angetiwa hatiani mapema. Na kama ungepaza sauti mapema, kuna wengine wangesalimika kupitia wewe.
Nimekuelewa mume wangu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Nyanyuka.
Afande, naomba kuongea na mke wangu mara ya mwisho.
Dakika moja tunakupa. Tuna muda wa kukaa hapa.
Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Huenda haya yote yasingetokea kama ungekuwa unanipa haki yangu ya ndoa kila ninapohitaji.
Mimi ni mwanaume wa aina gani ambaye naweza kuwa napewa haki yangu ya ndoa mara moja kwa mwezi 6?
Afande, mnasikiliza nini hapa? Mpelekeni tu akajibu mashtaka yanayomkabili.
Sawa, mimi naenda na utalipa hili. Mungu hawezi kukuacha salama.
Mbiki, wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwenye ulimwengu huu wa sasa.
Kila binadamu ana namna yake alivyopangiwa na Mungu jinsi ya kuishi. Japo sijajua nini maana ya maneno yako.
Umevumilia mengi sana, na familia yangu ndio chanzo cha ukosefu wa furaha yako.
Nimewasamehe wale wote walioniona tofauti, hasa familia yako. Nawaombea kwa Mungu awasamehe milele. Kama kuna kitu unataka kusema kwa mke wako.
Nakumbuka mpasuko wa udugu wetu, na mhusika mkuu wa mpasuko huo ni wewe Mbiki.
Ni wewe Kilemo?
Haujanifananisha.
Umepatwa na nini mume wangu?
Nani mume wako?
Kuna mwingine zaidi yako?
Nimeshakuacha toka siku ile nilipogundua umefanya mapenzi na Mkoko, mume wa shangazi yangu, ambaye kwa namna nyingine yule ni mzazi wangu, kwa sababu shangazi naye ni baba.
Sio kwa ridhaa yangu Kilemo. Naomba unielewe. Nilibakwa.
Kwa nini ubakwe na ndugu yangu nisiwe mtu mwingine? Sitaki kuamini wala kukuelewa maneno yako.
Unataka kufanya nini? Au unataka kuniacha?
Majibu ya swali lako nimeshakupa. Sitaki kuona kwenye himaya ya familia mzee Kobelo.
Naomba unipeleke kwa Mkoko. Mtu aliyeharibu usichana wangu, yeye ndo atakayenioa. Nakuomba Kilemo.
Unakumbuka shuka kumekucha? Mkoko kwa sasa yuko polisi, anasubiri kujibu mashtaka ya kesi inayomkabili.
Amefanya nini?
Anatuhumiwa kukubaka wewe.
Kwa hiyo na wewe unaamini kwamba nilibakwa?
Nifute machozi ya uchungu. Ee Mungu wangu,
Sitaki tena kuishi kwenye maisha yako.
nitue mzigo
Siwezi kuishi kwa kusimangwa kwa kiasi hiki. Mungu wangu ndo anayejua maisha yangu ya kesho. Mungu wangu, hujawahi kuniacha. Hata katika hili naamini hutoniacha. Huenda mimi ni mkosefu sana kwako Mungu na kwa binadamu wenzangu, lakini sio kwa namna ambayo wanadamu wenzangu wanavyonifikiria. Kubakwa nimebakwa mimi. Nyumbani kwetu wamenifukuza na hata mume wangu amenifukuza. Nitakuwa mgeni wa nani? Na kwa nini siri hii sikuisema mapema? Siri niliyoitunza kwa muda mrefu leo imeharibu maisha yangu.